Hey guys, mimi ni Idris Njelu. Mimi ni digital strategist, mimi ni techpreneur. Tukizungumzia kwenye upande wa digital strategist, kwa maana mimi ni mshauri na mtaalamu ya masuala ya kidijitali, na wasaidia watu na biashara kuweza kupata matokeo makubwa katika zama za kidijitali. So nasaidia biashara namna gani zinaweza zikatengeneza brand yenye nguvu, namna gani zinaweza zikaongeza mauzo, ufanisi na zikapunguza gharama kwa kutumia teknolojia mbalimbali zinazopatikana katika zama na uchumi wa kidijitali. Lakini pia nawasaidia watu wa kawaida ambao wanataka kujiongezea maarifa, ambao wanataka kujiongezea ujuzi, ambao wanataka kutengeneza fedha na kupata matokeo makubwa zaidi katika uchumi na zama za kidijitali. Kwa nipende kuwakaribisha katika darasa letu la leo la AI Engineering Course. Hii ni moja ya kozi muhimu na kozi nzuri sana ambayo ni imani yangu itaenda kukusaidia kupiga hatua kubwa zaidi katika maisha yako. Na pia nipende kuwapongeza kwa wote ambao mmekuwa mnanifuatilia kwenye peji zangu za TikTok kwa jina la Idris Njelu au Instagram kwa jina la Idris Njelu au YouTube kwa jina la Idris Njelu. Mimi nina community yangu ya mtandaoni inayoitwa The Timeless Lab. Katika Timeless Lab tuna wanafunzi wengi zaidi ya 100 ambao tunakuwa na madarasa mbalimbali ambao tunafundisha masuala mbalimbali yanayohusiana na ujuzi wa kidijitali. Kuna vitu vitatu vya muhimu ambavyo unavihitaji kuvijua ili uweze kutawala na upate matokeo makubwa katika zama hizi. Kitu cha kwanza ni digital skills. Unatakiwa kujua ujuzi wa kidijitali. Ujuzi wa kidijitali tunasema ni technical know-how. Ni ile knowledge ya kuweza kujua kitu gani unaweza ukafanya na AI, kitu gani unaweza kufanya na Internet of Things, kitu gani unaweza ukafanya na cloud computing na nanotechnology na vitu vya namna hiyo. Lakini kitu cha pili ambacho unahitaji kukijua inaitwa digital platforms. Ni majukwaa mbalimbali ya kidijitali ambayo unahitaji kuyatumia ili uweze kupata matokeo makubwa katika maisha yako. Na kitu cha tatu ambacho unahitaji kujua ni digital tools. Ni uweze kujua tool mbalimbali ambazo unahitaji kuzitumia ili uweze kupata matokeo hayo ambayo unahitaji. Hivyo kwenye community yangu ya The Timeless Lab tunafanya hizi training zote kwa train watu kuweza kujua, tunawa equip watu na digital skills mbalimbali, tunawa equip watu kutumia digital platform mbalimbali, na pia tunawa equip watu na wafanyabiashara kuweza kutumia na kumaster digital tools mbalimbali. Na mimi binafsi ni techpreneur, ni mjasiriamali wa kidijitali kwa sababu nimewekeza katika miradi mbalimbali inayohusiana na teknolojia, na niseme nimepata matokeo makubwa, na ndio maana nimehamasika kuwafundisha vijana wenzangu na watu wengine wengi kuweza kutumia fursa ya teknolojia hii kuweza kupata matokeo makubwa katika zama hizi. Okay, niwakaribishe katika darasa letu la AI Engineering Course. Katika darasa hili utakachojifunza zaidi ni make money, build brand and thrive in the digital age without a limit with AI. Kwa utajifunza namna gani unaweza ukatengeneza fedha, utajifunza namna gani unaweza kukuza brand yenye nguvu, na namna gani unaweza ukapata matokeo makubwa katika zama za kidijitali bila ya kikwazo cha aina chochote. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ndugu zangu, ni kwamba uchumi umebadilika, uchumi umehama. Namna ambavyo mambo yamekuwa yakifanywa miaka iliyopita ni tofauti kabisa na mambo ambapo yanafanywa katika miaka sasa hivi. Hivyo hata namna za kutengeneza fedha zimebadilika, hata namna ya kubuild a strong brand imebadilika, hata namna ya kuthrive na kuexcel na kuelevate imebadilika. Na ndio maana kwenye darasa hili wewe ni mwenye bahati sana. Sehemu yetu ya kwanza ambayo itabidi tuitazame ni basics of the AI, ni kujua fundamentals, vitu vya msingi kabisa, kwa sababu neno AI limekuwa neno ambalo linazungumzwa sana na limekuwa ni neno mtambuka. Some people don't even get it, a notion that what it is. What do you mean by the terminology AI? Inamaanisha nini kwa hili neno AI? Kwa lugha fupi sana, AI ni kifupi cha neno artificial intelligence. Kwa Kiswahili unasema artificial intelligence ni akili bandia au akili mnembe. Lakini kitaalamu tunasema AI ama artificial intelligence is giving the capability of human being to a computer program. Hence, it's about the simulation of human intelligence in machines that act and think like humans. Ni computer program ambayo inagewa uwezo wa kufanya mambo na kufikiria kama vile binadamu. Hiyo ndio maana ya AI.
Kwa AI sio robot. Kuna baadhi ya watu wakisikia AI wanadhani robot wanazoziona labda kwenye movie kama Terminator, labda kwenye movie kama Predator, labda wanasema ile ile ndiyo AI. Hapana. Kuna vitu vitano hapa naomba nivitolee ufafanuzi. Kitu cha kwanza ni robot. Tukizungumzia robot, maana yake ni machine, ni machuma chuma ambayo yametengenezwa na yanaongozwa kwa kutumia kompyuta, yanaongozwa kwa kutumia program maalum. Kwa hiyo robot ni machine au machuma ambayo yametengenezwa kwa umbo lolote. Yawezekana ni kwa umbo la mnyama, yawezekana ni kwa umbo la binadamu, yawezekana ni kwa umbo la kiatu, yawezekana ni kwa umbo la box, lakini ili mradi kwamba imetengenezwa kwa kutumia machuma mbalimbali na mashine mbalimbali na ikiwa inakuwa controlled kwa kutumia kompyuta. Hiyo robot. Kuna kitu kingine kinaitwa humanoid au tunasema android. Android ni robot lakini tunasema ni AI powered robot, lakini ndani yake imewezeshwa na akili bandia. Utofauti uko wapi? Robot ambayo inaongozwa na computer program tunasema inakuwa limited, inaweza kufanya majukumu fulani na haiwezi kufanya majukumu fulani, yaani kwamba itafanya kitu fulani mpaka iko kitu kiwe kimekuwa programmed kwenye kompyuta kipindi ambacho kinatengenezwa. Lakini AI yenyewe ni robot ambayo tunasema humanoid robot ambayo yenyewe inaweza kufanya kama binadamu, kwa maana kuongea, kusikiliza, kujibu, kujifunza, tofauti na robot ya kawaida. Kwa maana tukienda kwenye android ni robot ambayo ina muonekano wa binadamu. Android ni robot ambayo ina muonekano wa binadamu, na jina la pamoja la android inaitwa humanoid. Humanoid ni roboti ambayo ina muumbo au muonekano wa kibinadamu kama vile roboti au Sophia au roboti anaitwa Ameca. Ukiwatafuta hao wana muonekano wa kibinadamu kabisa. Lakini humanoid wako aina mbili. Ukimwona roboti mwenye muonekano wa kibinadamu ambaye akiwa wa kiume anaitwa android, lakini ukimwona robot muonekano wa kibinadamu akiwa wa kike anaitwa gynoid. Lakini hao wote wanaongoza katika kundi la android, maana ni marobot lakini ambao ndani yake imewekwa AI, wanaongozwa na AI, maana it wana uwezo kama vile binadamu. Wakati robot kama robot yenyewe ambayo sio humanoid yenyewe inaongozwa kwa computer program. Bila computer program haifanyi kazi. Ila robot ambayo ni AI powered inaweza kufanya kazi hata bila ya computer kwa sababu inatumia ndani yake AI. Kitu cha tatu ni kitu ambacho kinaitwa cyborg. Cyborg maana yake ni binadamu ambaye amechanganyika na mashine. Kwa asilimia kubwa tunasema ni kiumbe hai ambacho katika ubongo wake kimewezeshwa na mashine, ambapo kuna uwezo wa ziada anakuwa nao huyu binadamu kwa sababu ya mashine fulani imeunganishwa katika ubongo wake. Mfano, kampuni ya Neuralink ya bwana Elon Musk sasa hivi imekuwa inatengeneza ile chip ya kuweka binadamu ili binadamu aweze kuwa na uwezo zaidi. Wale binadamu wote ambao watakuwa na ile chip na wataweza kuona zaidi, kukumbuka zaidi, kusikia zaidi, kupiga mahesabu zaidi, wale watakuwa ni cyborg. Lakini na kundi la mwisho linaitwa bionic. Bionic ni binadamu kabisa, lakini ambao sehemu ya mwili wao inatumia mashine. Aidha ni mguu wake ni mashine, aidha ni mkono wake ni mashine, aidha masikio yake ni mashine. Kwa sehemu yoyote ya mwili wako inapokuwa ni mashine powered au AI powered, sehemu ya mwili wako, sio kwenye ubongo wako, huyu mtu anaitwa bionic. Na AI kama AI nimesema ni computer program au computer software ambayo imegewa uwezo wa kibinadamu kuperform majukumu ya kufikiria na kutenda kama vile binadamu. Kwa hiyo hiyo ndiyo basics ya AI, lakini tuendelee. AI kwa kipindi hiki, kwa nini AI sasa hivi imekuwa ina kasi zaidi, imekuwa inazungumzwa zaidi? Why AI now? Kwani sasa hivi imekuwa kelele nyingi za AI zaidi? Kuna sababu nyingi sana, ila sababu mojawapo ni kwamba inakadiriwa na jarida la Forbes, kwa mujibu wa jarida la Forbes kwamba kwa kufikia mwaka 2030 most local economies GDP will grow up by 26% from AI. Asilimia 26 ya mapato ya mataifa yatakuwa kutokana na uwepo wa AI. Kwa hiyo kama ni nchi yetu Tanzania au Kenya au Uganda au Marekani, uchumi wake utakuwa kwa asilimia kubwa kutokana na AI. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi AI imekuwa inapigwa sana kelele. Lakini kitu cha pili, 45% of total economic gains will come from product stimulating consumer demand.
Asilimia 45 ya jumla ya uchumi ya mapato ya taifa utatokana na bidhaa mbalimbali ambazo zinapitiwa na matumizi ya AI. Kwa mfano simu, smartphone zinatumia AI. Kwa mfano hizi gari self driving car, gari ambazo za kujiendesha zenyewe zinatumia AI. Kwa mfano traffic light, mataa ya barabarani ya kusimamisha na kuruhusu magari yanatumia AI. Ukija kwa mfano hizi Google ama visual assistants nyingi, chatbot sijui zinatumia AI. Kwa kuna vitu vingi zaidi vinatumia AI ambapo watu wengi watakuwa wanavitumia na mapato ya mataifa yataongezeka kwa asilimia 45 kutokana na bidhaa ambazo AI inazisupport ama inaziassist. Na ndio maana AI kwani sasa hivi inapigiwa sana kelele kwa sababu ya hii asilimia 45 ya uchumi ya faida ambayo itaongezeka katika uchumi wa nchi. Lakini kitu cha tatu ni leaders and businesses looking for cost effective, efficiency and reliability solutions. Hence demand for AI talents keep rising. Lakini pia viongozi mbalimbali kwenye nyanja za serikalini, viongozi wa mabiashara mbalimbali, makampuni wanatafuta njia ambayo haina gharama, njia ambayo ina ufanisi zaidi na njia ambayo unaweza kuitegemea, na AI inaweza kutoa hayo majibu, kwa sababu moja ya sifa AI, kwanza, ina ubora ambao ni constant. Binadamu wengi mudi zinawasumbua, leo anajisikia vibaya, leo anaumwa, leo ameuziwa nyumbani kwake, unakuta ubora wake unaathirika kutokana na namna ambavyo anajisikia. Lakini AI haina kujisikia wala haina kuchoka wala haina uvivu, inapiga kazi. Lakini pia wafanyabiashara wanataka ufanisi, kitu ambacho kinaweza kufanya productivity ikawa kubwa zaidi. Wafanyabiashara na makampuni sasa wanataka kitu ambacho wanaweza kukitegemea. Binadamu wengi ni ngumu sana kuwategemea. Binadamu unamfadhili kila kitu, unamsupport kila kitu, lakini mwisho wa siku anakukimbia, anakuacha mdomo wazi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili kwa nini watu wanakimbilia AI, kwa sababu ya kupata haya majibu ambao kwa sasa hivi haiwezi kupatikana.
No, Rizofia.
Na finally, mwisho kabisa ni AI by 2029 it will reach AGI level.
Uko wapi sasa hivi? Eh, ndio alafu mwalimu arudi show tena baadaye.
Hii ni concept muhimu sana. Concept kwa sababu tukisema AGI level ni level ambayo AI itakuwa na uwezo sawa kabisa na binadamu.
Ah, okay. Basi hamna shaka poa.
Leo hii AI ambayo tunaisikia tunasema ipo kwenye level ya chini, ambayo level hii inaitwa NAI, tunaita Narrow Artificial Intelligence.
Haya. Yaani basi kidogo.
Narrow Artificial Intelligence ni level ya AI ambayo inaweza kufanya jukumu moja tu, specific task, kama vile ChatGPT ina uwezo tu wa kugenerate text mbalimbali, kama vile labda Midjourney au DubDub ina uwezo wa kugenerate image, labda ukienda kwenye Sora ina uwezo wa kugenerate film, labda ukienda kwenye nini, labda kwenye robot fulani ina uwezo wa kumfanya vision, I mean computer vision inaweza kufanya aone na kutambua kilichopo mbele yake nini, lakini haina uwezo wa kufanya vitu kama binadamu, at the same time ikafikiria, at the same time ikaandika, at the same time ikaongea, at the same time ikapika, kitu ambacho binadamu anaweza kila kitu. Kwa maana hii level ya chini ambayo ni nai sasa hivi iliko ndio ambayo tunaisikia, ila AI sasa hivi inasemwa sana kwa sababu AI mwaka 2029 itafika kwenye level ya AGI, itakuwa ni kwenye level ya artificial general intelligence, ambapo AI itakuwa ina uwezo sana na binadamu, na hapa ndio wakati watu wengi sana watapoteza ajira zao, watu wengi sana watapoteza brandi zao, watu wengi sana watapoteza mapato yao, kwa sababu kwenye level hii AI itachukua ajira za watu wengi na AI matumizi yake yatapamba moto. Hivyo watu wengi ambao watapuuza na watachukulia poa AI itawakosti sana. Lakini level kubwa ambayo inaogopwa na dunia ni level ya tatu ambayo inaitwa SAI, ambayo level hii ni super artificial intelligence. Level hii AI sio tu itakuwa inafanya kazi kama binadamu, itakuwa AI ina uwezo zaidi ya binadamu. Hii ni level ambapo ndio binadamu wanafikiria kwamba AI inaweza ikatake over, ikacontrol binadamu na dunia kwa ujumla, kama vile movie ninazoziona, kama movie ya Android kama umewahi kuiona, au movie ya Terminator kama umewahi kuona, au hii movie ya The Creator kama umewahi kuona. Inaonyesha namna gani AI wako independent, AI wanajitegemea, na hivyo binadamu wanapambana namna gani ya kuweza kuwadhibiti AI.
Nimekutumia Salma kwenye WhatsApp yako.
Kwa hii level ndio inaogopwa.
Nimekutumia Salma WhatsApp yako.
Na kwa nini hii level wataalamu na wabobezi wa AI wanaita singularity? Singularity ni level ambayo AI inakuwa ni super intelligence kuliko natural intelligence ya binadamu, kuliko human intelligence. Ina surpass ile human intelligence. Ina uwezo wa kufikiria zaidi, kuona zaidi, kukumbuka zaidi na kuact zaidi, kubuni zaidi kuliko binadamu. Ni level kubwa ambayo binadamu wengi wanaiogopa hiyo level, na inasemekana itachukua almost miaka 10 mpaka 15 kufikia ile level ya super AI intelligence. Kwa hizo zote ni level ambazo AI ipo, na ndio maana tunapiga sana kelele sasa hivi AI, AI. Na ya mwisho kabisa, AI sasa hivi inataja sana kwa sababu sasa hivi Tunasema ina manifest ama ina exhibit fully manifestation of a digital era. Uwepo wa AI pia unaonyesha kwamba sasa hivi kweli dunia ipo katika zama za kidijitali. Mmoja sifa kubwa ya uchumi wa kidijitali tunasema ni super convergence concept. Super convergence concept maana yake ni uwepo wa matumizi teknolojia mbalimbali kwa wakati mmoja. Leo hii dunia inatumia AI, leo hii dunia inatumia Internet of Things, leo hii dunia inatumia blockchain, leo hii dunia inatumia nanotechnology, leo hii dunia inatumia quantum computing, leo hii dunia inatumia cloud computing, leo hii dunia inatumia I mean computation power. Hizo tunaenda teknolojia ambazo sasa hivi zinatumika kwa wakati mmoja, na yote kwa sababu ina manifest ama ina exhibit zama za kidijitali, na hivyo lugha ya zama hizi ni technology. Kila kitu kitakuwa affected na teknolojia. Hakuna sekta, hakuna ajira, hakuna I mean career kwa maana ya ujuzi au talent ambayo itakosa kupitiwa na AI. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi AI tunaizungumza sana. Kitu cha msingi cha kunoti ndugu zangu ambacho kila mmoja ajue ni kwamba technology will not replace human workforce, but people who use technology will replace the ones that don't. Kwa usiwe na wasiwasi kwamba okay, teknolojia inakuja itachukua kazi yangu ya ualimu, teknolojia inakuja itachukua kazi yangu ya uandishi wa habari, itachukua kazi yangu ya customer care, huduma kwa wateja, itachukua kazi yangu ya uhasibu. No, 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 no. Hakuna teknolojia itakuja kuchukua kazi yako, ila watu wanaotumia teknolojia watachukua hiyo kazi yako, kwa sababu ili mradi uweze kuwa mwalimu itakubidi uweze kutumia digital tools, uweze kutumia tools kama vile za cloud, I mean Zoom meeting ama Google meeting, uweze kutumia hizi platform kwa ufanisi kiasi kwamba unaweza ukafundisha globally from the comfort of your home. So makampuni yatajiri watu ambao ni AI powered au tech powered, watu ambao wana uwezo wa kutumia digital tools mbalimbali ili mradi waweze kuwarahisishia majukumu yao. Wahasibu ambao wanaweza kutumia AI, wahasibu ambao wanaweza kutumia Internet of Things, wahasibu ambao wanaweza kutumia data analytics ndio ambao watapata nafasi zaidi. Wahasibu ambao wamezoea tu kuingiza manual, I mean data, hawatakuwa na nafasi. Watu wa marketing, watu ambao watakuwa powered na digital marketing skills, na hizi digital skills za marketing, online skills, Google Ad, Meta Ad and so forth, watapata nafasi zaidi. Wewe kama umesoma marketing kawaida hutapata nafasi. So people who can use technology are the one who replace the ones who don't use. Kwa hiyo the only way to be safe, the only way to safeguard your future, to I mean to future proof your career and your job is for you to equip yourself to embrace this digital landscape, this digital transformation. So AI and technology is not our enemy, is our friends, because mambo mengi sana yamerahisishwa leo hii dunia, namna ambavyo tunasafiri imebadilika. Tuna travel fast, tunasafiri kwa haraka zaidi kuliko zamani, tunasafiri kwa ubora zaidi. Kuna vitu vinaitwa Bolt, kuna vitu vinaitwa Uber, kuna vitu vinaitwa mwendo kasi. Leo hii namna ambavyo tuna connect, kwa namna ambavyo tuna communicate tumebadilika. Hatutumii barua kama zamani, now time unatumia tu simu. Namna ambavyo tuna interact, namna ambavyo tunahusiana, tunatumia social media platform kwa urahisi zaidi. Namna ambavyo tuna build a relationship, tunatengeneza mahusiano na watu wengine, yawe ni mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya kiurafiki, ni easy. Kuna online dating site. Namna ambavyo tunakopa, you don't go from here and there, you don't switch forth and back to find where to get a loan. There are a lot of platform online that will help you to get money instantly. So things have changed for better. Mambo yamebadilika, lakini kwa ubora zaidi. So let's embrace technology, let's embrace AI for great results, for great outcome. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana. So what I want to tell you guys, welcome to the digital life. Karibu katika dunia ya kidijitali. Na tukizungumzia dunia ya kidijitali, maana yake is a daily life routine that involves the use of technological tools such as internet, digital devices and digital platforms. Tukizungumzia maisha ya kidijitali, ni maisha ambayo yanahusisha matumizi ya zana mbalimbali za kidijitali kama vile internet, kama vile vifaa vya kidijitali na kama vile majukwaa mbalimbali ya kidijitali. So tayari watu wengi tunaishi katika dunia ya kidijitali, lakini bado hatujatake the full advantage, hatuja leverage. Yani we use, yani we don't leverage but we use digital tools, we use digital platform, we use digital, I mean digital benefits, but we don't benefit, we don't leverage.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuembrace dunia ya kidijitali. Kama ambavyo nilivyosema, kwenye dunia ya kidijitali you can see we work globally. Tunafanya kazi from home. Unaweza kufanya kazi sehemu yoyote uliopo. Katika vitu vingi ambavyo kwa miaka mingi vilikuwa vinaongoza dunia, tunasema ilikuwa kitu moja kinaitwa uhuru wa kifedha na uhuru wa muda. Kila mtu alikuwa anatamani awe na uhuru wa muda. Ndio maana watu wengi wakawa wanafungua biashara zao wenyewe, hawataki kuajiriwa. Watu wengi wakawa wanataka wapate uhuru wa kifedha, ndio maana watu wengi wakaamua kuwa wajasiriamali, wakawa wanasolve problem mbalimbali za kwenye jamii. Lakini teknolojia na maisha ya kidijitali yameleta uhuru mwingine mkubwa, uhuru wa tatu ambao unaitwa location freedom, uhuru wa kuishi mahali popote. Bila ya maisha ya kidijitali ni ngumu kuweza kufikia uhuru wa namna hii. Sio hivyo tu, kwenye zama za kidijitali unaweza, you can even start a business with a zero capital. Unaweza kuanza hata biashara ya ndoto yako na bila ya mtaji hata wa shilingi 10. Sio hivyo, katika maisha ya kidijitali watu wana uwezo wa kuwasiliana wakiwa mbali zaidi. Hauna haja kusafiri kwenda mtu alipo, una uko Bongo unawasiliana na mtu akiwa Marekani hapo hapo. Lakini pia kuna madhara makubwa kuto kuishi dunia ya kidijitali. Na madhara yanatokea kwa sababu dunia imeshahama, ipo katika zama za kidijitali na watu bado wengine wamegoma kuhama. Na ndio maana mtu mmoja aitwa Charles Darwin mwaka 1859 alitoa theory yake moja inaitwa survival is for the fittest. Katika theory ile akasema viumbe vyenye nguvu sio ambavyo vina misuli mikubwa, sio ambavyo vina umri mkubwa, sio ambavyo vina maumbile makubwa. Viumbe vyenye nguvu ni vile ambavyo vinaweza kuadapt changes, vile ambavyo vinaweza kuendana na mabadiliko. Na kwa nini alitoa hiyo theory? Kwa sababu kwenye tafiti yake ilionyesha viumbe vingi vikubwa ambavyo vilikuwa vinatishia uhai na usalama wa viumbe vingine kwa miaka mingi iliyopita, kadri dunia ilivyokuwa inabadilika, viumbe vile vilitokomea na vikapotea na vikafa, kama vile dragon, kama vile dinosaur, kama vile mammoth, kama vile dodos. Ni viumbe ambavyo vilifanya kazi kubwa na vilikuwa tishio kwa miaka iliyopita, lakini leo hii hatuko navyo. Kwa nini vimeshindwa kuadapt changes? So watu wote ambao tumehamia katika dunia ya kidijitali na wakashindwa kuadapt changes, kitachotokea watakuwa impacted negatively. Aidha watadisappear, biashara zao zitakufa, hawatakuwa na brandi, watapata hasara, watakuwa poor, hawato make money. Na hizi ni miongoni mwa shocks ambazo tunasema ni madhara, ni mapigo, ni maumivu ambayo watu wengi watayapata kwa sababu tu wamepuuza maisha ya kidijitali. Zama zimehama, lakini wamesema mimi nitaishi katika dunia yangu ya kawaida. Moja ya madhara tutakayopata yanaitwa obsolescence, ni kuwa out of fashion, kuwa out of date, ku become outdated, kuwa ni mtu ambaye hauna ladha, kupoteza mvuto sokoni. Kama ni biashara yako haipendwi tena, hauzi tena, hauoni tena wateja kwa sababu mbinu zimebadilika na namna ya kuuza imebadilika, lakini wewe bado hujabadilika. The cost. Lakini vitu kama vile being hacked, kuhakiwa system zako, kuingiliwa email yako, account zako za benki na maeneo mengine mbalimbali. Sio hivyo tu, mbali na kuwa hacked, mbali na kuwa obsolescence, lakini pia kufuata mass trending, kufuata mkumbo, kwa sababu unaona mambo yana trend katika mitandao ya kijamii, watu wanafanya na unaamua kufanya. Watu wanabadilisha jinsia, unabadilisha, watu wanabadilisha maumbo, wanafanya plastic surgery, unafanya, watu sijui wanafanya kitu hiki, unafanya, kwa sababu you don't know exactly what is going on. Utajikuta unaingia katika maeneo au katika mambo ambayo yatakudhuru sana katika maisha yako, kwa sababu you don't understand what is going on. You don't understand this era, this age, this economy, this time, brother. Things have really changed, brother, for better. Kwa hiyo kuna hizo shocks. So digital life ni dunia ambayo inatufungulia fursa, ni dunia ambayo inatugea nguvu zaidi, inatufanya tuwe global citizen, tuwe boundless, inatufanya tuwe na speed na vitu kama hivyo, lakini ukipuuza utapata mapigo mengi zaidi. Kwa hiyo katika darasa hili la AI Engineering, vitu ambavyo tutajifunza ni AI image generation. Iko ni kitu cha kwanza, namna gani unaweza kutumia image AI kuweza kuzalisha picha kutokana na maandishi, kutokana na prompt au text. Lakini kitu cha pili ni AI website generation, namna gani unaweza kutumia AI kuweza kutengeneza website yako wewe mwenyewe hata kama wewe sio developer au sio programmer. We will do the prompt and the AI will do the rest. Okay, are we together, guys? Okay, I'm your friend. I am Idris Njelu. Mimi ni Njelu wa tatu. Okay. Kitu cha tatu utajifunza kupitia AI ni ebook generation. Namna gani unaweza ukatengeneza kitabu cha ndoto yako kwa masaa 24, kwa masaa 6, kwa masaa 3 kwa kutumia AI. Lakini pia kitu cha nne ni avatar, AI avatar talking. Namna gani unatumia AI kutengeneza avatar. Kitu cha tano, namna gani utumie AI kutengeneza chatbot, na kitu cha sita, namna gani utumie AI kutengeneza video generation. Kwa hiyo tutajifunza hivi vitu vyote hatua kwa hatua. Vingine nitafundisha mimi Idris Njelu, vingine Atafundisha kiongozi Fadhili Zimba, lakini pia tutajifunza zaidi kwenye darasa hili masuala ya sponsored ads, masuala ya social media. Haya yote atafundisha Madam Johanita, na pia tutapata nafasi ya kujifunza deep kuhusiana na namna gani unaweza kutumia Chat GTP kwa ufasaha kutoka kwa mwalimu L Raymond. So mimi niseme kwenye sehemu hii ya kwanza ya AI Engineering course, naomba niishie hapa na niwakaribishe darasani. Tutakuwa na darasa katika siku hizi zote, kwa maana ya siku ya leo Jumatatu tutakuwa na darasa siku ya Jumanne, Jumatano na kuendelea, na kila siku tutakuwa tunatoa ratiba mwalimu gani anafundisha. Mimi ni Idris Njelu. Ukitaka kujifunza zaidi kupitia mimi, tembelea kwenye social media zangu platform, tembelea kwenye YouTube channel andika search Idris Njelu utanipata, tembelea kwenye Instagram andika Idris Njelu utanipata, tembelea kwenye TikTok Idris Njelu utanipata, tembelea kwenye LinkedIn Idris Njelu utanipata, tembelea kwenye Twitter Idris Njelu utanipata. Naomba ni follow ili mradi uweze kujifunza mambo mengi zaidi kwenye yanayohusu ulimwengu wa kidijitali. Mimi ni digital strategist na techpreneur expert. Asanteni sana. See you, see you, see you.